Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu Shemsa Mohamed ametoa wito huo wakati akiwanadi wagombea wa chama hicho katika mkutano wa kampeni uliofanyika kijiji cha Busami, kata ya Badugu, wilaya Busega, mkoani hapa.
Tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuamini viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunapokuja kwenu wananchi, tunakuja kuwaambia tutatekeleza hiki na hiki na hiki na hiki, na tunatekeleza kweli. Tukiangalia pale tumepita, tumeona kuna kituo cha afya, barabara hii ni nzuri, tunaona kila kijiji kuna umeme. Sasa hivi tunakwenda awamu nyingine, kila kitongoji kitakuwa na nini? Na umeme. Maendeleo yanayokuja ni maendeleo ambayo kila mtu anayaona. Niwaombe twendeni tukapitishe kamati za vijiji na vitongoji ya Chama cha Mapinduzi. Wote wapigieni ni wa Chama cha Mapinduzi ili maendeleo yaweze kufika kwenu wananchi. CCM oye! Busami oye!
Amesema wananchi hawapaswi kufanya makosa wakati wa maamuzi ya kuwapata viongozi sahihi katika uchaguzi wa Novemba 27 mwaka huu 2024.
Mnayaona maendeleo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na maendeleo haya ameyafanya kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi wananchi mlikiamini Chama cha Mapinduzi, mkaanza kutuwekea wenye viti wa vijiji wa Chama cha Mapinduzi, vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na rais ni wa Chama cha Mapinduzi. Mkichanganya pumba na mchele, ndugu zangu, miaka 5. Chukua tochi, katibu wangu alikuwa anazungumza hapa. Tochi na mabetri mangapi? Chukua gunzi, weka katikati. Inawaka iwaki?
Katika mkutano huo, baadhi ya wagombea wamesema wakichaguliwa watakwenda kusimamia vyema shughuli za maendeleo.
Wataweza? Sasa mimi hebu nichagulie viongozi wenzangu kuanzia wenye viti wa vitongoji pamoja na serikali ya kijiji kupitia chama changu cha CCM, muone vijiji tunavyokimbia kwenda kwenye ODC.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Busami, kata ya Badugu, wilaya Busega, mkoani Simiyu. Sitatuma, STV.